تواب.
Njaa kweli, pana vyakula hapa. Aha. Ah. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Alikuwa nahisi njaa hapa, nataka kula kidogo. Nipatie kidogo hapa sambusa naziona hapa. Naona sijui kuna bajia za kunde zile.
Ndio, sisi tunajiandaa hapo na futari kidogo.
Hata kaimati mnatengeneza.
Zote zote, kaimati, mahamri.
Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Sasa niwekee kidogo basi nile kidogo kwa sababu nasikia tumbo la washawasha huko ndani.
Vipi babu, kwani wewe haujafunga?
Ah, hiyo ya kufunga isikujalishe, mimi naenda safari, mimi ni msafiri. Nataka nikule kidogo ndio nione raha kidogo. Bila kula siwezi kutembea mimi. Hmm?
Naona jamani.
Niletee chakula.
Nikufungie nini sasa?
Niletee hivyo viazi kidogo, nini unaita nini? Bajia. Bajia kidogo hapo eh.
Kuna bajia hapa, kuna samsa ya pojo.
Ah, niletee bajia. Niletee bajia.
Bajia peke yake?
Mm.
Bajia shilingi ngapi?
Ah, bajia hii ya kunde hii.
Ah, sawa, haina shida.
Niletee hata moja na ile kaimati moja.
Shilingi ngapi?
Ndio nipate kidogo nione niko vipi hapo. Niwekee hapa nile kidogo kwanza ndio nipate nguvu.
Haya bwana.
Mm.
Subiri nikufungie.
Msafiri ameruhusiwa bwana. Mm.
Kabisa msafi ameruhusiwa.
Msafiri ameruhusiwa, msafiri ameruhusiwa. Eh. Ah, hapo sasa.
Na nakutilia nini? Kuna ukwaju hapa.
Ah, leta usilete ukwaju wala nini? Ah, ukwaju usiniletee.
Nikutilie ukwaju?
Usiniletee ukwaju.
Tomato?
Chochote usiniletee, leta amu nyingine hiyo.
Haya bwana.
Sitaki kusikia kabisa vitu. Mimi naona sasa nile hapa ndo nianze hii safari yangu vizuri, nione namna gani.
Haya, karibu.
Bismillah.
Ah, babu, nilikuwa nimekuletea begi hii hapo umesahau.
Oh, wajua safari haraka haraka ile. Ndio nimeona na chakula.
Alafu mbona hala hujafunga?
Babu, si ni safari hii, mimi naenda safari.
Ah, babu, hauruhusiwi kula.
Hmm? Mm-mm.
Safari yenyewe hata si mbali, wafaa kufunga.
Mimi ni msafiri, ni msafiri mimi.
La ilaha.
Msafiri ameruhusiwa bwana.
Babu, hapana, hii namuita ustadhi hii.
Mm. Au nataka nikupatie na ule kidogo.
Ah, mimi nimefunga babu, mimi niko sawa.
Shauri yako utakaa na njaa hivi hivi.
Babu, acha kukula, nishakwambia.
Mm. Msafiri mimi.
Acha nimuite ustadhi akuelezee vizuri.
Ah.
Tulia basi babu, tulia.
Oh.
Haufai kula, safari yako si ndefu.
Nakwambia ni msafiri mimi.
Ah, ah.
Wewe nipe bagi yangu tu, wewe nipe. Nipe bagi yangu kwa sababu wewe nishakuona.
Haya, hiyo begi hapo, lakini chakula usile.
Nishakuona wewe unataka ulete mambo mengine hapa na mimi ni msafiri.
Chakula usile, safari yako yenyewe si mbali babu.
Ni mbali, ni mbali.
Mimi naenda kumuita ustadhi saa hii.
Hapa mpaka Thika fikiri ni mchezo.
Ah, babu, hamna, hamna, hapana, hapana babu.
Eh? Niende Thika kwenyewe. Nafikiri ni mchezo.
Acha niende nimuite ustadhi huku ndani, naja saa hii.
Haya, leta chakula changu basi.
Hapana babu, nishakwambia hufai kula.
Leta chakula changu bwana. Wewe vipi? Ah.
Acha niende kuita ustadhi.
Mimi njaa niuma hapa. Niende safari ya mbali kama hiyo. Itakuwaje hiyo safari? Bila kula itakuwaje safari hiyo? Eh?
Asafiri hapa Thika. Amesahau begi nyumbani, nimemletea begi hapa nampata akila ustadhi. Sasa nataka umuelezee safari ya wapi na wapi ndio mtu
Usimalize basi kula bwana.
Nimeacha kwa chakula nini?
afaa kula. Ona. Yaani safari kwa Uislamu ni nini? Safari yake yani, ona. Wapi anafaa kula, wapi hafai kula. Huu mchana wa Ramadhani huu.
Babu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah mzima.
Alhamdulillah.
Saumu makubuli sha.
Nashukuru sana.
Saumu makubuli, mbona huijibu?
Babu, si nimefunga wewe kama unatafuta pe.
Ah, umeshika hizi bajia.
Hizi za kwangu.
Hizo za kwako.
Hizi za kwangu.
Kidogo naomba tuzungumze kidogo pembeni.
Kuhusu nini?
Kijana ameniita hapa kidogo. Haina haja ya kuzungumzia hadharani hivi, kidogo tuzungumze mawili kidogo. Eh? Naomba tuzungumze pembeni kidogo.
Kuna shida gani?
Ah, tunazungumza tu pembeni hapa. Huyu kijana amekuja na kesi.
Au unataka kuniibia?
Utaibiwa na mjukuu. Utaibiwa na mjukuu.
Hii itakuwa mshaungana kwamba muite babu pembeni tumpe kwenye pesa hata alikuwa
Babu, mimi naweza nikakuibia.
Babu.
ugeuka binadamu bwana.
Babu Mashauri. Huyo kijana amekuja pale msikitini. Amekuja akaniambia kuna tatizo kidogo limetokea.
Tatizo lenyewe akasema kwamba babu yangu alikuwa na safari kidogo ya kuelekea hapa sehemu ya Thika, na baada ya kwamba alikuwa na sehemu ya kuelekea Thika, ni karibu sana kutoka hapa mpaka Thika ni takriban nusu saa, hata haifiki dakika 20 tayari umeshafika. Akanambia eti umeazimia kula, na safari hiyo katika safari zenye kuhesabiwa mwenye kula hiyo bado haijafika kiwango chake. Sasa mimi ndio nilikuwa nasema kwamba, akaniita haraka akaniambia, bwana, nenda ukazungumza na babu yangu, kwa kweli anachokifanya wewe utabidi udaiwe siku hii, kwa sababu hapa ni karibu. Masafa ya mtu mwenye kuruhusiwa kula ni masafa yanapangiwa masaa.
Na mbona tumeambiwa kwamba msafiri anaruhusiwa kula?
Naweza kutoka Msafiri anaruhusiwa kula,
Mimi ni msafiri.
ndiyo, lakini usafiri wako ni mfupi, ambapo masafa hayo hayaruhusiwi kisheria kula. Kwa hiyo ndio nilikuwa tunakunasihi babu yangu kwamba hii tayari umeshavunja saumu yako. Safari yako ni urefu kuanzia kama sasa hivi utoke hapa Nairobi ama mpaka Mombasa.
Sasa hiyo kama safari hapa mpaka Nairobi mpaka Mombasa, kama sijafunga alafu nikiacha kufunga nitalipa hiyo siku?
Wewe Ikiwa safari yako ni ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa unaruhusiwa kula.
Kwa hiyo sitalipa.
Hiyo utakuja kulipa wakati mwingine
Sasa na hii kwa nini siweze kulipa?
Utalipa, lakini sasa ndio nakwambia hivi, hii umeshakosea, umeshafungua.
Ndio nasema na ile nayo si umefungua pia.
Sasa ndio tunasema hivi, haya masafa ya hapa karibu kutoka hapa Nairobi mpaka hapa karibu na Thika ni karibu sana babu yangu. Na hata hizo safari ndefu fupi fupi namna hii, zote hizo safari ni zile ambazo kwamba haziruhusiwi mtu kutoka hapa kwenda Kitengela, kutoka hapa kwenda Kangemi, kutoka hapa
Lakini Thika ni mbali sana. So unajua Thika, unajua kumeitwa Thika kwa sababu ya nini?
Thika ni mtu anaweza Sijajua, lakini
Thika yani ni sehemu ya kuenda mbali, ndio inaitwa Thika. Umeelewa?
Lakini sio lengo hilo babu yangu.
Babu, acha kubishana.
Wache kubishana katika masala hayo. Wewe kubali hili umeshalikosea, sawa? Wewe itabidi na pia kula hadharani, hata kama umeruhusiwa babu yangu, kula hadharani ni moja kati ya wewe bado hujajifundisha kula hadharani, ujistahishe basi uone kwamba niko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingalau na haya uwe nayo, hata kama umeruhusiwa.
Mimi niko na haya babu,
Lakini sasa kula hadharani hivi babu inakuwa si vizuri. Sawa babu yangu?
Msafiri lazima ajipange pange kabisa kabisa.
Ndio anasema hivi, sawa, kujipanga kwako sisi hatujakataa na umri wako pia tumekubaliana, lakini tatizo tunasema hivi babu, wakati utakapokuwa wewe umepewa ruhusa ya kula, basi kuwa na haya hata ya kufanya
Kwa hiyo nitakula mbele mbele huko. Nikiingia kwenye gari nikianza kuendelea na la mwenyewe.
Tumesema jamani, Kenya sehemu ambapo kwamba uko faragha peke yako.
Kwenye gari si niko mimi, hakuna mtu ananijua.
Kama umeruhusiwa,
Kuna mtu ananijua?
Hakujui, lakini faragha.
Nitakula huko njiani nikienda.
Basi sawa babu yangu, lakini tunasema hivi, hapo tayari umefanya kosa na somo hii utalipa, na hapa Thika ni karibu. Masafa ya mtu kufuturu ni masafa ya hatua ndefu, ambapo kutoka hapa labda mpaka Kisumu, kutoka hapa Nairobi, ama mpaka labda pengine la Moyale huko. Umenielewa babu yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo inshallah wewe jitahidi, hiyo utairudisha.
Haya. Asante.
Na wakati unapokuwa
Alikuwa wajua sasa, mimi alikuwa najua kwamba msafiri ndio wakati wote akienda sehemu yote hapa na hapo huko chini anakula, sababu ni msafiri.
Yani hata wasafiri ni wengi.
Naona.
Hata sasa hivi unaona mtu anatoka sasa hivi kijana anatoka kutoka hapa anaelekea sokoni, bado ni msafiri, lakini hatua zake zile, yani kilomita zile anazosafiri haziruhusu, haifiki, haifiki, ni kidogo sana babu yangu.
Wajua hapo kama kilomita kama 100 hivi. Haifiki.
Kwa hiyo haifiki hata 50, ni kilomita kidogo sana.
Oh, 50 hapo.
Kwa hiyo babu yangu, siku nyingine uliza kabla hujafanya, na hiyo ni katika jambo zuri.
Sawa sawa, nimekubali. Sawa, nimekubali.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pia tusifade na mwingine pia, ukiona anafanya hivyo babu yangu, mnasihi babu yangu,
Nimekubali. Kwa hiyo hizi nilizobaki nimpatie mjukuu wangu wale.
Yeye yuko kwenye saumu,
Nimefunga. Oh. Kwa hiyo mimi nimesamehewa sasa kwa sababu imenikumbusha nimesamehewa hapo.
hujasamehewa, ulikuwa hujui.
Alikuwa sijui, sasa nimesamehewa sasa.
Haya, inshallah babu yangu, lakini usile siku nyingine namna hiyo.
Haya. Haya, sawa.
Haya babu, na uondoke basi, uondoke katika haya mazizi, usije ukarudia.
Haya, haya, sawa sawa sawa. Haya, tuonana.
Mtu aende salama.
Tuonaneni jamani.
Ah, inshallah.
Haya, inshallah.
Lakini pamoja na hivyo babu yangu, siku nyingine wewe ni mtu mzima, wakati unapokuwa kunakuwa na haya na unakuwa na saa nyingine na haya.
Naam. Ni kweli.
Uislamu alhayau min aliman,